Ndani ya Simba Sports.
Valentino Nouma, no Shabalala, no problem.
Ya, kuna kitu mchezaji anapokuwa wa kigeni, anakuja anakaa benchi, anakuja anajifundisha kwamba mimi ni mchezaji nimetoka nchi ya mbali, nimekuja Tanzania kuja kufanya kazi. Ni kwa nini na mimi nisilete challenge kwa mchezaji huyu? Kwa ni amecheza mpira mzuri sana leo. Nouma amecheza game yake nzuri mno. Katika game ambazo amecheza mimi nasema kasema leo amecheza mpira mzuri sana. Kwa yote kwa yote naamini kabisa tunahitaji kuwa na kikosi kipana. Akikosekana Shabalala hatununi, akikosekana Kapombe hatununi. Tunahitaji tuwe na kocha anapofanya rotation, maana yake ni kutafuta upana wa kikosi. Leo na kesho sasa hivi tunaweza kabisa tukamsahau Hamza, eh? Kuna mtu pale sasa hivi anatisha, mipira ya juu ni hatari sana. Namzungumzia mtu kama Chamou Karaboue ni mchezaji ambaye unamuona kabisa kwamba sasa hivi anakuja na consistency nzuri, anakuja kutengeneza partnership pamoja na Che Fondoh Malone. Kwa hiyo mimi naamini mchezaji anapofanyiwa rotation, maana yake ni kocha anahitaji kikosi chake kiwe kipana na awe na matumaini makubwa ndani ya kikosi chake cha Simba Sports Club.
Kama ulimmiss Edwin Balua?
Of course nimemiss kwa sababu ya majukumu ya muda ya timu ya taifa labda na injuries ambazo alikuwa nazo ndio zilimfanya awe nje. Angalia attempt anayoifanya pale, move nzuri sana, anatupatia goli la tatu. Mimi nashukuru kwa kitu ambacho anaaminiwa na kocha na anakwenda kukifanya kitu kizuri, na ni mchezaji mzawa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tuna kikosi kizuri ndani ya misimu minne ijayo tutafanya vizuri, lakini bado kauli yangu iko pale pale, siwezi kuwapa Simba ubingwa 24 25.
Kwa nini mapema hivyo?
Naamini kabisa kwamba tuna maingizo mengi sana wachezaji, na hiki ambacho Simba wanakifanya aidha kwa timu za la kati. Tukikutana na timu ambazo ni daraja la juu zaidi kidogo, kuna vitu ambavyo tunakuwa tunatengeneza makosa mengi sana, lakini mimi naamini tutakuja kuwa tuna maintain kikosi chetu vizuri, na hivi ambavyo tumekuja kutengeneza kikosi, tuna project mpya. Mimi naamini ni taratibu tunaenda kutengeneza, na unavyoiona Simba inapoteza mpira kwa haraka zaidi na kwenda kukamata, wanatengeneza movement ambazo za kwa haraka zinamchanganya mpinzani, tunakwenda kuwa place, tunapata magoli haraka haraka. Mimi naamini tutakuwa na kikosi kizuri zaidi kwa msimu unaokuja 25 26.
Mwalimu Fadlu Davids anaonekana mbinu zake zimewahi kuclick ndani ya kikosi cha Simba, Sam.
Naam, kwa sababu unavyoona wachezaji wametengeneza partnership, chemistry yake ndio inakwenda sasa hivi kuonekana. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba amefaulu kwa dakika chache, lakini tusiende kuwapa pressure wachezaji, kwa sababu kama tulivyopoteza mechi na Mtani kulikuwa kuna kelele nyingi sana, lakini mimi nilikuwa naamini kile kitu kinaweza kikaja katokea tukasare au tukafungwa. Tusiende kuwapa pressure wachezaji kwa sababu mashabiki wengi wa Simba wakiungana na mimi kwenda kuwapa pressure wachezaji, tunahitaji ubingwa mapema hivi, tutakwenda kuwatoa mchezoni. Naam.
Kuna mijadala ambayo hivi sasa inaendelea kuhusiana na mchezaji wenu Kibu Denis kutokufunga.
Mimi naamini Kibu Denis ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri na fighting spirit yake ndani ya Simba Sports Club kwenda kubalance eneo la ukabaji. Ana majukumu mengi sana, kwa hiyo ukimweka awe ni mtu wa kufunga zaidi, kuna mentality yake itapotea kwenye sehemu ya kwenda kuisaidia timu kwenye muhimili wa kuweza kukaba. Kwa hiyo mimi naamini kocha ndo anajua kitu gani ambacho anamtuma Kibu Denis kwenda kukifanya uwanjani. Yote kwa yote, tuache kelele nyingi. Kocha ile ni taaluma yake na kile anachokifanya yupo sahihi.
Ndio. Sam, pira biliani limerejea ndani ya Simba.
Mimi naamini pira biliani bado. Hiki tunachokiona bado ni rasha rasha, kwa sababu hiki wanachokifanya Simba ni transition ya kikosi, tunakwenda kutengeneza project, tunatengeneza timu. Kwa hiyo watu wasianze kuvimba mabega. Hiki tunachokifanya bado ni mapema sana, wasijiamini kwamba timu moja kwa moja sisi tunataka kutangaza ubingwa. Mimi hicho nakataa kwa mashabiki wa Simba. 24 25 Simba hawezi kuwa bingwa. Tutegemee makubwa 25 26. Mimi kama Sam Simba sipi pressure Simba kwa 24 25.
Wanasema Yanga imeshuka.
Hapana, Yanga imeshuka vipi? Yanga sinapata matokeo. Imeenda kufungwa na Janti ambaye anakimbia naye kwenda kukimbiza ubingwa. Na jambo la kufungwa ni jambo la kawaida. Timu yoyote duniani lazima ipoteze. Kwa hiyo mimi naamini Yanga kuna kitu anakitafuta. Mpaka sasa hivi Yanga ana mechi 9, ana pointi 24, si ndivyo? Simba ana mechi 10, ana pointi 25. Kwa hiyo endapo Yanga kama akishinda anarudi kileleni. Endapo labda kama ikiwa na matokeo yoyote is okay, tutaangalia msimamo ukoje, lakini mimi naamini bado Yanga ana nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri msimu huu.
Steven Desse Mukwala anatengenezewa nafasi za wazi, anashindwa kuzitumia. Hana consistency hiyo.
Ya, naamini kuna kitu ambacho kocha inabidi akae na Mukwala ajaribu kumlisha kwa sababu anapoteza nafasi nyingi sana. Mimi lakini naamini bado Mukwala ni striker mzuri sana ambao anahitaji uvumilivu na kuwa mtulivu anapoingia kwenye eneo Eneo la 18. Utulivu ndio inahitajika, lakini mimi naamini Dese Mukwala ni bonge la striker. Naam.
Unamuona akimaliza kama mfungaji bora?
Hapana, simpi nafasi hiyo kwa sababu mchezaji ukianza kumpa majukumu makubwa unamtoa kwenye ule ubora wake na kumpa pressure kubwa, na ukizingatia yeye ndo kwanza anaikanyaga ardhi ya Mama Samia. Kwa hiyo si vyema sana kumpa pressure ya idadi ya magoli mangapi tunahitaji Simba. Sisi tunahitaji Simba kwanza matokeo. Mambo mengine ya mchezaji mmoja mmoja yanakuja baadaye. Nini maana ya timu? Teamwork ni mchezaji mmoja mmoja kwenda kushirikiana kuweza kupata ushindi. Kitu cha kwanza tunahitaji matokeo ya Simba Sports Club. Naam.
Captain Lucho Awesu Awesu katika uwanja wake wa nyumbani.
Ya, mimi nimefurahi kwamba hajaangalia yupo mazingira gani, kafanya kile kitu ambacho katumwa. Na alichokifanya ni kwenda kuwaomba msamaha viongozi wake, waajili wake wa zamani, kwamba mimi sasa hivi huku sipo, niko upande wa pili. Leo alikuwa ni playmaker, popote mpira ulipo alikuwepo Awesu Awesu. Yote kwa yote ya maua yake nampa kwa siku ya leo, kacheza mpira mzuri sana. Naam.
KMC walikuwa wapi mbele ya Simba? Ni ubora wa wachezaji wa Simba ama quality?
Ni ubora wa wachezaji wa Simba, mchezaji mmoja mmoja, ukiangalia pressing waliokuwa wanapelekewa. Kuna mchezaji yule ambaye anaitwa nani yule? Ibrahim Lawis na Kapombe yule, Kapombe winga yani beki full back wa kushoto, amekuwa anafanyiwa pressing na kufanya makosa ya mara kwa mara, na yeye ukiangalia katika goli 4 yeye ndo amesababisha goli mbili zimetoka kwake. Kwa hiyo mimi naamini ukubwa wa Simba, ubora wa mchezaji mmoja mmoja umekwenda kuwapa Simba leo pointi 3 na magoli 4.
Vipi kwa upande wa mwamuzi wa siku hii ya leo, kama shabiki wa Simba, yuko fair?
Naam, leo amechezesha mpira mzuri kwa sababu matukio yote ambayo yalikuwa ni adhabu ameweka kuwa adhabu. Matukio yote ambayo labda yeye alikuwa ameyaona na kuweza kuyatafsiri katika sheria 17 za mpira amechezesha vizuri. Pia ni binadamu, kama kuna sehemu ambazo kwamba zilikuwa ni tofauti, binadamu tunaamini hakuna binadamu ambaye yupo sawa.
Mpo juu kileleni, mtani wako kesho anacheza. Ni pressure?
Hapana, mimi naamini kabisa kwamba kikubwa Simba tu maintain kila mechi tushinde. Kama msemaji wangu alivyosema, tuangalie tunachokikusanya mwisho wa siku, mwezi wa 3 au wa 4 tutakwenda kujuana sisi na wao tutafanya nini ikiwa tuna utofauti wa pointi 2. Endapo labda hatutapoteza, ndio maana nikasema kwamba inahitajika tu maintain huu ushindi ambao tunaufanya, tusije tukamdharau mpinzani yoyote ambaye tunakutana naye kama tulivyofanya makosa kwa Coastal Union. Hatuhitaji yale makosa tena ajirudie. Tunaingia tunapocheza na mpinzani yote lazima kwanza discipline mbele, tunahakikisha tunapata pointi 3, mambo mengine baadaye. Naam.
Kituo kinachofuata Singida sasa. Tunamalizia.
Naam, mimi naamini tunaenda kukutana na timu bora, timu ngumu, ina players wazuri ambao wanaweza kuamua matokeo muda wowote. Kikubwa ni approach nzuri tu ya Fadlu Davids kuendana na hiyo mechi. Naamini itakuwa ni mechi nzuri ya ufundi, ma players wazuri kutoka Simba kwenda Singida United. Mimi naamini.